Hapa tuko katika ofisi za kata ya Unyanga ambapo hii leo zoezi la kuchukua fomu za kugombea udiwani linafanyika hapa, na katika kata ya Unyanga Geofrey Mdama ndiye aliingia kwenye kinyang'anyiro na kuweza kushinda kwa kishindo kwenye kura za maoni na kuweza kuwakilisha kata ya Unyanga, na leo hii amekuja kwa ajili ya kuchukua fomu. Tutaenda kuzungumza naye machache kuhusiana na uchaguzi wa mwaka huu, lakini pia malengo yake haswa kuchukua kwa mara ya tatu kugombea katika Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Unyanga. Kwanza hongera, wananchi wamekuamini kwa takriban miaka 10 na mwaka huu pia umeweza kuchukua fomu. Hongera kwa hilo pia.
Asante sana.
Jina lako limerudi, limeenda kujadiliwa mara ya kwanza likarudi, mara ya pili tena limerudi, na leo umeweza kufuata fomu kugombea rasmi kuelekea katika uchaguzi ambao utafanyika Oktoba 29. Kwa upande wako hili umelipokeaje?
Nimshukuru kwanza Mungu, nimelipokea vizuri, na majina yangu ndugu zangu naitwa Geofrey Mdama, ndiye niliyepewa ridhaa au kuteuliwa na chama changu kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba hii. Ndugu zangu, nikishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa michakato yote. Kwanza kilitengeneza demokrasia ya kutoa fomu ndani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kama ilivyo ada, na michakato yote ikafanyika na hatimaye tukateuliwa wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya hapo tuliingia kwenye kinyang'anyiro cha ndani, na mimi wanachama hao wapenzi na wakereketwa na wajumbe kwa umoja wao wakanipa kura za kishindo kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mnavyojua ada ya Chama cha Mapinduzi, uchaguzi wa ndani unafuata vikao vingine vya uteuzi. Na mimi nikishukuru sana chama changu kuanzia ngazi ya matawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na hata sekretariat ya taifa. Mwaka huu majina yetu yameenda mbali kwa kuniteua mimi Geofrey Shabani Mdama niweze kusimama kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu ulioko mbele yetu. Na niwaahidi sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, chama changu, lakini waahidi wananchi wote wa Unyanga kwamba Mdama ni yule yule, nitaendelea kusimamia maendeleo yenu. Vision yangu ni kusimama katika maendeleo na kuifanya Unyanga iweze kustawi zaidi katika maendeleo. Hivyo niwaombe sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sasa hivi ni Mdama wa Chama cha Mapinduzi, sio Mdama peke yake tena. Nimeteuliwa na dhamana yangu sasa ni Chama cha Mapinduzi. Tushirikiane vya kutosha ndugu zangu, tuweze kushinda kwa kishindo kwenye kura za urais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwenye kura za jimbo na kwenye kura za udiwani mkampe Geofrey Mdama, ndiye mwakilishi wenu. Ndugu zangu, niwashukuru sana wote kwa umoja wenu. Nimejua siku zote hamjaniacha, na hata katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka huu 2025 hamtaniacha, kwa sababu nitasimamia maendeleo yenu. Na niwahakikishie mbele ya umma huu na mbele ya Mungu kwamba nitaendelea kusimama kama nilivyosimama siku zote kuipeperusha bendera vizuri ya maendeleo katika kata ya Unyanga. Bado tuna viporo vingi, bado tunapaswa kusambaza umeme kata hii ene, japokuwa tumefanya kwa kiwango kikubwa sana. Bado tunaendelea kuinua swala la elimu, bado tunaendelea kuinua swala la afya, bado tunaendelea kuinua ustawi wa mwananchi moja moja kimaendeleo. Lakini tutapanga kuweka makazi bora, kupanga na kupanga katika mji wa Unyanga kuhakikisha kwamba ardhi ya Unyanga inapimwa, lakini miundombinu ya barabara na mambo kadha wa kadha, niwahakikishia kwamba mtakaponipa kura za kishindo nitayatekeleza yote haya. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana wananchi wote wa Unyanga mkiongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na hata mke wangu amenisindikiza hapa leo. Niwashukuru kabisa, niwahakikishia kwamba nitasimama vizuri kwa habari ya maendeleo ya Unyanga. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tukaendelee kuungana, tukaendelee kukisemea Chama cha Mapinduzi, ili niyosema Oktoba tuende tukatiki. Oktoba tukafanyaje? Tukatiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini tukapate mbunge wa Chama cha Mapinduzi Lakini mkamalizie na diwani wenu Mdama wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana na Mungu awabariki.